Mtazamaji wa Shingo TV, show tunaendelea na moto ule ule wa kimichezo, atupoi na muda wote tuna kasi ya kimichezo kuhakikisha tunakupa kile ambacho kilichokuwa bora zaidi. Naitwa Muhammad Kitalambo, endelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, Instagram tunapatikana kwa Shingo TV na Facebook kadhalika tunapatikana kwa Shingo TV. Leo tumekuja kumtembelea lejendari wa soka Ali Mayai Tembele. Tumekuja kupiga naye story kuhusiana na masuala mbali mbali ya kimichezo. E bwana, habari zako?
Salama bwana. Karibuni.
Heshima yako.
Salama bwana. Karibuni sana Shingo TV. Ofisini kwangu hapa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana. Tumekuja kupiga na wewe story gwiji wa soka Tanzania Ali Mayai na kuzungumzia mambo kadha kadha ya kimichezo. Tuanzie na TFLA. Hii ni nini TFLA?
TFLA ni taasisi ya wachezaji wa zamani ambayo inajumuisha wachezaji wote waliocheza zamani katika ligi mbalimbali wa Tanzania ambao wanakaa Tanzania na walioko nje. Kwa hiyo ni Tanzania Football Legends Association, ni malejendari wa Tanzania. Kwa hiyo ni taasisi ya kijamii ambayo tumeisajili rasmi wachezaji wa zamani kwa ajili ya kusaidiana katika masuala ya kijamii, lakini sio tu kusaidiana katika masuala ya kijamii, lakini pia hata kusaidiana katika kuendeleza maisha, kwa sababu kinachotuunganisha ni mchezo wa soka, ndio kilichotuunganisha. Kwa hiyo hata baada ya kustaafu mpira bado maisha yanaendelea, na kwa sababu tumekuwa tukihudumu katika tasnia ya mpira, kwa hiyo kupitia mpira tuendelee kusaidiana. Ndio sababu unaona kwa mfano kama hivi tunashirikiana na Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, ili katika linatoa nafasi kwa maana ya TFLA. Pia huwa tunatoa baadhi ya wachezaji wa zamani wanaingia kwa kupitia TFLA kwenye kozi ya ukocha, kozi ya masuala ya sports management, kwa sababu wamehudumia mpira kwenye kucheza. Kwa hiyo kupitia TFLA wanapata pia fursa kupitia taasisi hiyo hiyo ya wachezaji wa zamani kwenda kufanya kozi za ukocha, na kwa sababu wengine ni makocha kama hivi tunazungumza, kina Nsajigwa ni makocha, wakina Jamhuri Kihwelo ni makocha. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatuunganisha na tunaendelea kuunganisha, na kwa sababu tunaona, kwa sababu tumeihudumia tasnia ya mpira iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi, tunawajibika kuisaidia tasnia hii na hasa vijana wetu kwa ile experience ambayo tumepitia kipindi tunacheza.
Taratibu za kujiunga na TFLA ni ipi?
Ni mchezaji yoyote wa zamani aliyecheza, na sio lazima awe amecheza. Si watu walikuwa wanafikiria labda TFLA mpaka wewe umecheza, no, huo umeshacheza hata katika ligi yoyote ya ushindani, ligi yoyote ile ya ushindani Tanzania, ligi yoyote ya ushindani. Watu walikuwa wanajua labda ligi daraja la kwanza tu ndio maana wakawa wanaangalia wachezaji, lakini hapana. Kuna wachezaji ambao wamecheza hata Ashanti, wamecheza Boma, kuna wachezaji walikuwa wanacheza timu za hata Bajalo ya Sinza, lakini alicheza kwenye mpira wa ushindani na alikuwa yani yumo kwenye mpira kwenye system ya kushindana. Ni miongoni mwa vigezo ambavyo huwa vinatumika kwa mtu kujiunga TFLA. Na kupitia nambari yangu mimi, kwa sababu mimi ninapozungumza hapa sasa ni mwenyekiti wa TFLA na makamu mwenyekiti ni Juma Pinto na katibu wetu ni Jumanne Njovu na makamu katibu of course wako kina Albert Sengo, wapo kina Idi Moshi ambao wamekuwa wakusaidia katika tukasaidiana na tukishirikiana katika masuala hayo. Kwa hiyo yoyote anaweza kupitia namba yangu, anaweza akaniuliza chochote, kwa sababu tuna group la WhatsApp ambapo huwa tunawasiliana kupitia WhatsApp ambapo anaweza chochote akauliza na akapata na tukaendelea kushirikiana. Kwa hiyo kupitia namba yangu 0713 33 60 68, mtu yoyote anaweza kauliza chochote kuhusiana na swala hilo na atapata majibu kuhusiana na TFLA.
Na ni kwa Dar es Salaam ama ni kwa Tanzania nzima?
Sio tu Tanzania nzima, nimesema hadi nje ya Tanzania. Ndio sababu unaona kina Shehan Rashid wako Norway, Sweden, lakini ni mwanachama wa TFLA na huwa anakuja kwenye matukio, kwa sababu kila mwaka huwa tunakuwa na tukio moja kila mwaka, huwa tunaandaa bonanza kila mwaka. Kwa hiyo huwa wanatoka kina Shehan Rashid huwa wanatoka Sweden wanakuja kwenye matukio hapa. Kwa hiyo sio lazima uwe Tanzania, cha msingi uwe mchezaji. Kuna wengine wako Oman, kuna wengine wako Saudi Arabia ambao wamecheza hapa, lakini ni members wa TFLA. Kwa hiyo sio lazima uwe unaishi Tanzania, hata wanaoishi nje ya Tanzania unaweza kuwa mwanachama, kwa sababu mitandao ya kijamii tunaitumia vizuri kuweza kutuunganisha.
Asante sana. Tayari raundi ya 5 Ligi Kuu Tanzania Bara imekamilika. Tunakwenda sasa kuitafuta raundi ya 6. Tathmini yako ukiwa kama mwana soka lakini pia mwana michezo, mchambuzi wa soka.
Kwa kweli ligi kuu ya NBC Premier League ya msimu huu Imeonekana kuwa tofauti na misimu iliyopita. Kiwango cha ushindani kimeonekana kuwa ni kikubwa, na ndio sababu unajua kiwango cha ushindani huwa kuna vitu ambavyo huwa mtu unapima kwa misimu kadhaa, imezoeleka hivyo. Yaani kuna timu inaweza kawa nakwenda watu wanasubiri labda sijui hebu ngoja labda sijui Yanga anacheza na nani au Simba sijui anacheza na nani, hem tuone Simba atafunga dakika ngapi, lakini unakwenda kupata matokeo ambayo ni tofauti. Sasa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kiwango cha ushindani. Yaani mechi inapokuwa ni unpredictable, yani haitabiriki, hakuna mshabiki wa timu hiyo anaingia uwanjani akiwa na asilimia 60 ya kushinda. Yaani kila mshabiki ana confidence, mimi timu yangu inashinda na huyu timu yake inashinda. Ukiona hali hiyo iko hivyo 50 kwa 50, hicho ndo huwa kipimo cha kiwango cha ushindani, na kutokea matokeo ambayo watu hawatarajii huwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza ladha ya mpira. Ndio sababu unaona mpaka sasa hivi tunazungumza raundi ya tano imemalizika, timu ambazo pekee ambazo hazijapoteza mechi hata moja ni Mbeya City, Mbeya Kwanza, Simba na Yanga. Hakuna mtu ambaye alitarajia kama Mbeya City, Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ambayo imepanda ligi msimu huu, lakini mpaka sasa ndio haipo katika nafasi nzuri, lakini haijapoteza mechi hata moja katika mechi tano. Sasa ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaashiria kiwango cha ushindani na jinsi ambavyo timu msimu huu zimejipanga, hasa ukizingatia kwamba msimu huu hata bodi ya ligi imetimiza yale malengo ya kuwa na timu 16. Na kingine ambacho kinachovutia zaidi ni fedha zile ambazo zimeingizwa kwa miaka 10 mfululizo, kwa misimu 10 mfululizo na Azam TV, ambazo kila timu angalau kwa kiasi fulani imeweza kupata uhakika wa kuendesha timu kwa maana ya masuala ya accommodation, masuala ya usafiri. Zile fedha ambazo wanazipata zimeweza almost kukava zaidi ya asilimia 70 mpaka asilimia 80 ya gharama za uendeshaji. Kwa hiyo kila timu ukiangalia inaona isikose hizo fedha msimu ujao. Ndio sababu kiashiria kingine ambacho kinaonyesha kiwango cha ushindani ni kuona kadi, idadi ya kadi zilizotolewa nyekundu. Unajua ndio kuna tafsiri nyingine huwa ni kipimo cha nidhamu. Timu kupata red card huwa ni kipimo cha nidhamu kwamba hii haina nidhamu, wana kadi 9. Hawa sijui ndio wanafuatia wana kadi 7. Lakini aina ya kadi pia huwa ina tafsiri tofauti. Aina ya kadi. Kuna zile kadi kwa mfano second yellow ni late tackle, labda mtu kafanya faulu ya kwanza kapata yellow ya kwanza. Amefanya faulu ya pili, sio zile faulu ambazo za labda za kuonesha kitendo cha nidhamu, lakini ni late tackle, labda mtu amekosea, ame miscalculate, ametarajia kwamba huyu hapa atapita hapa, wacha mimi niende kutaka kwa nguvu. Anafika pale anakutana amechelewa, anakutana tayari na mwili, kitu ambacho kinapelekea kuwa na kupata hiyo yellow card. Kwa hiyo ukiangalia kadi za namna hiyo mara nyingi huwa zina tafsiri kiwango cha ushindani. Kwa hiyo mtu hataki kukosea, ndio maana anakuwa na extra determination, lakini at the end of the day anakuwa anachelewa, anapata second yellow. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kiwango cha ushindani msimu huu. Tumezoea misimu iliyopita huko kadi nyekundu nyingi waga raundi ya pili, pale ambapo timu zinataka kuteremka daraja, zinataka ubingwa, ndio unaona kadi nyekundu, lakini msimu huu tunaziona kadi nyekundu mapema kabisa, ingawa ni sio kiashiria kizuri, lakini kwa kiasi fulani huwa ni kiashiria cha kuonyesha kiwango cha ushindani.
Tumezoea kuona nafasi za juu baadhi ya vilabu kadha wa kadha. Tumeona Mbeya Kwanza wamekuja wakiwa na nafasi ya ushindani kweli kweli, nafasi ya sita hivi sasa. Kwako wewe ukiwa kama mchambuzi wa soka, Mbeya Kwanza wakiwa ndo wanapanda ligi kuu Tanzania bara, wanaonesha ushindani wa hali ya juu mpaka raundi ya tano inakamilika, wanapata nafasi ya sita. Hawa Mbeya Kwanza wamekuonesha kitu gani kwako ama wamesurprise kitu gani kwako?
Kikubwa ambacho umekifanya Mbeya Kwanza ni kufanya usajili, kwa sababu maandalizi ambayo waliyofanya ni maandalizi stahiki. Utakumbuka misimu kadhaa iliyopita timu ambazo zilikuwa zinapanda zinaweza kuteremka kwa sababu zilikuwa zinakwenda na falsafa kama ile ile ambayo iliyopanda nayo. Wakati kwenye ligi kuu hapana, ushindani tofauti, experience ina matter. Lakini Mbeya Kwanza ukiangalia usajili wao ni miongoni mwa vitu ambavyo wameonekana kuweza kujipanga. Ndio sababu kuanzia mwanzo wanaanza kupata matokeo. Moja na moja kati ya mechi ambayo ilithibitisha ubora wao ni ile mechi ambayo walikwenda sare ya bao 2-2, ambayo of course ndio walikuwa wamecheza na Mbeya City, ambayo of course walifungwa bao 2-0, lakini ndani ya dakika za mwisho ilikuwa 15 wakarejesha goli zote mbili, na ilikuwa ndio mechi tumii Nakumbuka kwa wiki zile ndio ilikuwa mechi bora kwangu kuliko mechi nyingine zote. Kiwango cha ushindani, yani ukiangalia ndio mechi ambayo ilikuwa na intensity kubwa kuliko mechi nyingine zote. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha jinsi ambavyo waliojipanga. Katika hali ya kawaida, wakati ambao iliyopanda ligi msimu imefungwa bao 2-0 dakika 70 mpaka dakika 75 bado 2-0, lakini wanakuja kurejesha zile bao ndani ya dakika 10 15 za mwisho kwa determination alionayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria sio tu kujipanga kimwili lakini hata kiakili. Kwa timu nyingine ambayo imepanda ligi ingekuwa imeona basi sisi kwanza ni wageni, ndio msimu huu tumepanda, lakini kwa ile Mbeya Derby ilithibitisha kweli kwamba Mbeya Kwanza msimu huu wamejipanga na wamejifunza kutoka na timu zile nyingine ambazo zilikuwa zinapanda na kuteremka. Kwa hiyo wamejipanga kwenye usajili, lakini pia hata wachezaji wameonekana wameandaliwa kiakili. Na matokeo mengine ambayo watu hawayaamini ni kitendo cha Tanzania Prisons kuwa pale ilipo sasa hivi, kwa sababu ndio iko chini nafasi ya 16, lakini mtu akiangalia Tanzania Prisons ni ile ile ambayo ilikuwa inashiriki msimu uliopita. Aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza ni ule ule, lakini vipi msimu huu wanakuwa tofauti, wakati timu msimu uliopita ndio timu ambayo yenyewe na biashara ndio ilionekana kwenye defensive wise, kwenye kulinda mpira ndio ilikuwa bora, na walinzi ni wale wale kina Rudi Nchona, kina Salum Kimenya, kina Jumanne ni kazi ile Fadhili, kina Lambert Sibianka. Kwa hiyo ukiangalia hiyo yenyewe matokeo tu hayo, Prison kuwa pale chini, hapana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo hakuna mtu alikuwa ametarajia, lakini ndio ladha ya ligi huwa inapokuwa na matukio kama hayo.
Geita Gold wanaonekana wakisuasua na kupelekea kumtimua kocha wao. Hii inaleta tafsiri ipi na ikiwa ndio wamepanda ligi kuu?
Of course ni kweli Geita ndio walimtimua kocha, lakini na wao pia inaonekana walikuwa na malengo ambayo waliwekeza, kwa sababu siku zote ukiwekeza kwa kiasi kikubwa huwa pia unatarajia matokeo makubwa. Na mwanzo from the day one walizungumza kiwango cha uwekezaji walichofanya, yani kuanzia kwenye usajili na hata huduma za wachezaji, lakini wapenzi na washabiki hawakuonekana kuridhishwa. Na kwa sababu wapenzi na washabiki ndio wanaongoza timu, kama utakumbuka, wao ndio ilikuwa chanzo cha kuona yani benchi la ufundi, kwa sababu hata siku ile siku ya pili baada wanamtimua walikuwa ni washabiki ambao waliojaa uwanjani siku ile Geita, wakaanza kuzungumza, wakaanza kuwa wanazomea, na ni haki. Kumbuka pia haki ya kushangilia ni haki ya washabiki, I mean kushangilia ni haki yao, lakini pia kuzomea ni haki yao. Yani mashabiki anapoingia uwanjani ajikushangilia ni haki yake, lakini pia akikuzomea ni haki yake.